Mzaramo.
Ehe, niambie. Hao bado, hao bado.
Uko poa? Ah, leo mko vizuri?
Bana. Tayari.
Jamani tayari? Ah, tunaenda tembea.
Bana Mzaramo, tuambie Simba ameondoka na ushindi mnono sana mbele ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuambie ilikuwaje dakika 90?
Simba siku zote inapokamilika, ukiona kila mchezaji yupo, ujio wa Clatous Chota Chama leo imekuwa fedhea kwa Ruvu Shooting. Na Ruvu Shooting kila siku akipunyuka ni bahati mbaya. Kumfunga kama hizi goli nyingi ni kawaida, kwa sababu Ruvu Shooting mpira wake kujisemea mwenyewe Masau Bwire anakwambia ni Barcelona. Akikwambia Barcelona unatakiwa kumuelewa, yani ni timu inayocheza mpira. Sasa ukikutana na Simba ukikosa kuheshimu na Simba iliyokamilika, ukikosa kuheshimu ukajaribu kupiga pasi zako, Simba ndo bingwa wa pasi Tanzania na kwingine kote. Yani boli inatembea na mpira biriani uko Simba. Leo biriani umeiona. Leo ilikuwa hamna haki ya Mungu, ilikuwa tuwapige 8. Sema waliokosa magoli hawakumtendea haki Clatous Chota Chama, kwa sababu nina hakika leo alikuwa anaondoka na assist 6. Leo alikuwa anaondoka na assist 6. Mtawashangaa wale watu ambao wanakaa wakamfananishe Clatous Chota Chama na mchezaji mwingine hapa Tanzania. Huo ni mwiko na wasisubutu. Hiyo ni kumkosea Chama. Laiti yule mchezaji angekuwa yupo kwao wao, basi na hakika baada ya jezi juu pale chini ya mgongo bungubungu wangeweka picha ya Chama kwa wachezaji wote.
Sawa, wenzenu pia walipata hat-trick kwenye uwanja huu. Utofauti wa hat-trick ya wenzenu Yanga na nyie ni upi?
Utofauti wao wamefungana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wamekutana wenyewe kwa wenyewe, wamefungana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana ukaona kabla ya mechi umeona picha zinasambaa kwenda shopping na nini, lakini na msemaji wao ukamuona anaongea, oh pale sijui tuna nani, hao ni wetu, kuna nani, kiongozi huyu wetu, huyu Yanga, basi wamefanya yao. Kwa hiyo wamefungana wenyewe kwa wenyewe, hakuna budi. Tunasubiri kama ataweza kumfunga mwingine goli 4, si ameshinda 4. Basi tunasubiria akamkamate na Mungu amfunge 4 au aende akamfunge 4 EF, kwa sababu yule alomfunga 4 ina maana sidhani kama yule kibonde kuliko wote toka kaanza mpira aloshinda goli nyingi na Zalani tu basi. Lakini na Zalani tu. Ina maana yule alomfunga 4 wamefungana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Simba kawaida, mnajua Mtibwa alikuja hapa alichezea 5 za kutosha kama alizochezea yeye mwaka ule ambayo hadi leo anavizia deni hajalilipa. Na huyu alkadhalika huyu kashakula sana nyingi nyingi, 7 kashakula ngapi? Ndio hivyo Simba ilivyo. Muhimu kabisa. Leo nimefurahi, nimeangalia juu ubaoni pale viongozi wote wamekamilika, na hakika umoja wa viongozi jambo litakwenda, na kocha wa fitness ameshaingia, kocha wa makipa ameshaingia, na yule wa fitness nimeangalia klipu zake, nimeona kabisa watu wana mashine, anakaa kwenye kompyuta inaelekea mtaalamu. Basi tunasubiria kwanza tuwamalize hao Mbeya City, tukamalize Polisi, baadaye tuje kummalizia Kosti. Tunaamini dirisha dogo litakuja, kuna sehemu za kumalizia kusajili ili mradi Simba tuiite sasa ina kikosi kipana. Hata huyu akiumia basi lile pengo lizibwe. Ndio tunasubiria hivyo.
Unadhani kuna nini kimebadilika? Kwa sababu kwenye mechi kadhaa ambazo hamkuonyesha mmefanya vizuri, lakini leo performance imekuwa nzuri zaidi.
Ujio wa Chama. Chama ni mpishi wa biriani kama ninavyokuambia, katika timu lazima kuwe na kinara anayeweza kubadilisha mchezo muda wowote. Chama leo umeona kafanya, alisahau tu kuna kitu cha mashabiki wake alikisahau cha kupiga mitobo. Kuna mshabiki mmoja akasema Chama tobo, akampiga mtu tobo akatembea. Kwa hiyo ina maana vile ndio vitu ambavyo watu wanataka kwa Chama. Chama kafanya kazi kubwa, lakini muangalie Muzamiru Yasini Selembe. Ndio maana nasema kuna wachezaji ambayo wakiumia Simba tunapata majeraha. Tofauti na msimu ule, unaangalia Simba ile iliyokuwa unashangaa anatoka Lali Bwali anaingia Haruna Niyonzima, anayotoka moto moto. Kwa hiyo tunaitaka sisi mpaka dirisha dogo tukigeuka, na hakika viongozi wasikivu watakuwa washaamini, washaweza kulitibu hili gonjwa. Anayetoka moto anayoingia moto. Umeona kabisa.
Justin Mwakitalima.
Nimeona na watu wote wameona uzuri kwamba mpira hauchezwi uchochoroni, kila mtu asione, kila mtu aliyoona ameona. Lakini sio huyo tu, na kuna wengine. Naamini watajifunza kupitia kaka zao. Umeona? Anatakiwa Justin Mwakitalima ajifunze kupitia kwa Kanuti au Muzamiru Yasini, lakini Kibu Dennis ajifunze kupitia John Bocco. Unapopata nafasi wana Simba kitu gani wanapata? Nimeona Gumbizi bado linamsumbua leo, kapata nafasi yeye na kipa lakini amekosa. Inatokea huenda pressure au unajua mchezaji ukiwa ushakuwa tayari juu, Unajua alifanya vizuri msimu ule wa mwaka jana, sio? Alikuwa ndo yeye mfungaji wetu mguu, alikuwa na goli 7. Sasa ukiwa unarudi chini, hii ni ishara ya kushuka. Kwa hiyo kama atamuona kakake Boko aliyoyafanya, basi na hakika na yeye atajitahidi kuja kufanya vitu vizuri kabisa.
Kusema Boko ndo amesharudi sasa hizi, sababu leo amefanya performance nzuri zaidi.
Boko inaweza kuwa amerudi. Unajua Boko kinachomsumbua ni majeraha. Siku zote akiwa na majeraha Boko akirudi kama hajananiwa anaumia tena. Ina maana kama karudi sasa hivi na majeraha kweli yameisha kabisa, kile alichokifanya hivi na hakika na Mbeya atakifanya. Unajua huyu kazoea sana kumpiga Boko. Boko akikutanaga na Ruvu Shooting yeye lazima aondoke na mpira, kama akuondoka na mpira anatia mbili. Lakini pia na Mbeya hivyo hivyo, Mbeya City akikutana nao hivyo. Kwa hiyo kaja msimu mzuri, kaja kakutana hawa asimu wake kawasha wa kunyuga, na hakika na huko kocha akimwanzisha Mbeya atawapiga.
Unawaambiaje sasa wale ambao wameshajihakikishia kwamba wenzenu wanasema ubingwa tayari wameshauchukua msimu huu?
Hao ndo nitakuwa nasema siku zote kwamba kobwina umoto midevu yokwaka. Watakuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kuna na Mungu amekaa anamsubiria. Kwa hiyo ukisema umechukua wakati bado uko gepu ya kwanza, hata mechi huu msimu haujaisha, kuna mechi zaidi ya 3 4, kwake yeye kuna mechi 4. Ukisema umechukua itakuwa unanani? Pointi zenyewe ngapi? Si 5 tu. Na hivi unakuja kabla hujacheza huwezi kuhesabia. Cheza kwanza, maliza mechi. Si unaonaga inakuaga wanacheza huku ashua zinavimba. Si unaonaga mechi zao zinakuaga mechi na Geita na Lani.
Ashua ndo nini? Ashua ndo nini hiyo?
Ashua si nini sijui wanaita nini, korodani sio? Wanacheza huku korodani zinavimba kwa ajili ya kuzishika wasifungwe. Kwa hiyo ina maana muda wote tu watatema bungo. Ile ya kusema kwamba watashinda haiwezi kuwa kama hivi.
Ewa, shukrani sana.
Haya, asante sana.